Mama karibu.
Asante.
Barikiwa mtumishi wa Mungu. Amina mama. Amen. Haleluya.
Haleluya. Na idara yetu ya wanawake, japo nitaisemea baadaye, inaitwa WGI, Women of Gospel International. Women Gospel International. Yaani ni wanawake wa Injili wa kimataifa. Nikuombe kwenye semina hii na nyumbani kwako, kanisani kwako, jitahidi kukaa kimataifa. Usikae kama Mkaratu, kaa kimataifa. Sisi ni international. Tunafanya mambo ya kiinternational. Na semina hii ulimwengu mzima wanaiona. Wataiona ulimwengu mzima. Kwa hiyo hakikisha wewe unakaa kimataifa. Hapa tunahubiri ulimwengu mzima hapa. Kwa hiyo sio unakaa umechoka choka tu, heri maskini wa roho. Kaa kwa kuchangamka. Maana Biblia inasema Bwana akiwa upande wetu ni nani atakayekuwa juu yetu? Mimi nakaa Sirari. Sirari iko nafikiri sijui ni huku, sijui ni wapi, maana yake unakuja unazunguka sana, lakini nafikiri ni huku kwenda Kenya huko, niko mpakani. Kwa hiyo namshukuru Mungu kuwepo hapa. Amen. Neno limeombewa, lakini naomba nimshukuru Mungu na mimi kwa ajili ya madhabahu hii, maana sijawahi kuikanyaga tangu dunia kuumbwa, ila leo Bwana kwa kibali chake. Tuombe. Mwenye nguvu na uweza wote, Yesu, asante. Wewe upo ambaye upo. Ulijua tarehe ya leo, ulijua siku ya leo, ulitujua wanawake ya kwamba Mungu umetuleta hapa ili utusikizishe sauti yako. Ubarikiwe kwa sababu upo kutuhudumia. Asante kwa madhabahu hii, asante kwa kila mmoja, asante kwa mtumishi wa mahali hapa na mama na baraza la waumini wote kwa ujumla, asante kwa wanawake wote, asante kwa kila mmoja, asante kwa watumishi wako wote. Ubarikiwe Bwana na kwa maneno yako yote ambayo Mungu utashirikiana pamoja nasi katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Haya, wacha tuende kwenye neno la Mungu moja kwa moja. Mungu alizungumza na mimi jumba ambazo nitakuwa nakuletea hapa utakazojifunza. Mungu alizungumza na mimi bado nikiwa bado niko nyumbani. Haleluya. Tutakwenda kujifunza somo hili, mwanamke ni nani? Fundi mitambo, Bwana asifiwe. Amen. Tunakwenda kujifunza somo hili, tunaanza nalo, mwanamke ni nani? Mwanamke ni nani? Hebu muulize jirani yako, mwambie wewe ni nani? Nimekwambia ukae kimataifa, ukitakiwa kuongea maana yake uongee. Sawa mpendwa? Haleluya. Mimi nawapenda wote katika jina la Yesu. Nimebarikiwa sana kuwaona. Nimefurahi sana kuwaona. Amen. Mwanamke ni nani? Nazungumza na mwanamke, na kwa sababu muda wetu ni wa kukimbizana, naweza nikawa nafundisha somo natumia muda vizuri na kata, baadaye tunajifunza lingine, ili walau angalau tuweze kupata vitu ambavyo Bwana ametukusudia kwenye kambi hii. Amen. Mwanamke ni nani? Naomba majibu, nikipata mawili matatu itanisaidia. Mwanamke ni nani? Amekwambia nini? Haya, naomba sasa mniambie mwanamke ni nani? Naomba majibu. Mwanamke ni nani? Ikawa kimya kama mbinguni. Mungu alipouliza ni mtume nani aende duniani, mbingu zote zikawa kimya. Nani aende afe kwa ajili ya wengine? Ikawa kazi, ikawa kimya. Lakini baadaye Kristo akajitokeza. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Sijui nitapata wasomaji au vipi? Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Nani anasoma?
Itakuwa kazi sasa. Na kusoma nisome mwenyewe wapendwa.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Mstari wa 18 mpaka wa 23.
Pili
Ni kuomba ujitahidi kuvaa vizuri hata kama ni siku moja au mbili au ngapi. Muonekano wako uonekane international. Ila umejitahidi wote wamevaa vizuri.
Amina. Nitasoma katika jina la Yesu. Mwanzo 2 mstari wa 18. Bwana Mungu akasema, si vema huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. 19. Bwana Mungu akafanya kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Mstari wa 20. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu. Alifanya naye aliyefanana naye.
Aliyefanana naye.
Bwana Mungu, mstari wa 21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pale. Mstari wa 22. Na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Mstari wa 23. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na ni nyama katika nyama na ni nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika
Asante, ametwaliwa katika mwanamume.
Amina.
Sasa mwanamke ni nani? Tumesoma maandiko, Biblia anasema Mungu akasema si vema huyu mtu awe peke yake, atafanya msaidizi. Kwa hiyo tunaona jambo la kwanza, kusudi la Mungu kumuumba mwanamke. Mungu alimuumba mwanamke, tena uumbaji wa mwanamke ukawa tofauti na uumbaji wa mwanaume. Tunasoma Biblia inatuambia kwamba wakati Mungu anamuumba Adamu, Biblia inasema alishika mavumbi ya ardhi, akashika mavumbi ya ardhi akamfanyiza mwanaume. Unaona eh? Lakini ilipofika anamuumba mwanamke, Mungu akasema sio vema huyu mtu awe peke yake. Kwa hiyo akafanyiza kutoka katika ardhi, ameumba wanyama, ametengeneza kila kitu, na Adamu akapewa kazi ya kuwaita majina. Na nashukuru Mungu kwamba hakuna Adamu mwingine aliyetokea wa kubadilisha majina ya Adamu aliyowapa wanyama. Kama aliita kuku ni kuku yule yule, kama aliita mbwa ni mbwa yule yule. Hajapatikana mtaalamu mwingine aanze kupangua kazi ya Adamu na kusema sasa Adamu alimuita huyu ng'ombe, sasa ng'ombe badala yake ataitwa nguruwe. Hapana. Kwa hiyo likawa ndilo jina lake mpaka sasa hivi anawapa majina. Lakini pamoja na heshima hiyo yote, pamoja na kazi njema hiyo yote ambayo Adamu amepewa kuifanya, kati ya wote aliowapa majina, maana yeye amepewa jukumu, amepewa mamlaka ya kutoa majina juu ya kazi za Mungu, hakuonekana wa kufanana na yeye, hakuonekana wa kumlingana, hakuonekana wa kuchati naye. Dunia ya leo iko kwenye mtandao, watu wanajua kuchati. Kwa hiyo hakuonekana, ng'ombe hakuweza kuchati na Adamu, mbuzi hakuweza kuchati na Adamu, mnyama yeyote hakuweza kupigiana simu na Adamu. Bado Biblia inasema kwamba hakuonekana wa kufanana naye, maana sura zote za wanyama hazikufanana na Adamu. Hata robo miguu ya wanyama haikufanana na mguu wa Adamu. Miguu ya wanyama ina kwato, miguu ya mwanadamu iko tofauti. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Ninazungumza maneno hayo ili mwanamke ujithamini.
Mwanamke ujione upo kwa ajili ya kusudi la Mungu, upo kwa ajili ya mpango wa Mungu. Leo kwa sababu ya manyanyaso ya shetani na kwa sababu ya vita na changamoto anazokutana nazo mwanamke, inafikia hatua mwanamke anajidharau. Anapojidharau anakaa chini, anapokaa chini anaacha wajibu wake. Akiacha wajibu wake, yani anakaa. Ukishakaa na shetani ndio anakurundikia mamizigo, unakuwa wewe wa hivyo hivyo, unakuwa wa hivi hivi. Hapana, mwanamke yuko duniani kwa mpango na kwa kusudi la mbingu zilikubali awepo. Haleluya! Ndio maana nimekwambia wakati Mungu anamuumba Adamu anashika mavumbi ya ardhi. Ilipofikia hatua sasa anatengenezwa mwanamke, Biblia inasema akamlaza Adamu usingizi mzito. Alipolazwa usingizi mzito akanyofoa kwenye ubavu. Ndio maana upande wa kushoto wanaume ubavu mmoja umepungua. Unajua nikwambie, kwa nini huwa wanatuma? Akiweka mama niletee maji, mama niletee hiki, niletee, kwa sababu wana upungufu. Sasa kama ana upungufu inabidi asaidiwe. Ndio maana mwanamke ni msaidizi. Na usione vibaya, ni Mungu. Maana mtu kama ametolewa ubavu si ana upungufu jamani? Na kama unakataa waende hospitali, waende wapige x-ray, au kama kuna daktari atuambie. Ndio maana unaweza ukatenga kila kitu, mwanamke umeweka mezani kila kitu, lakini bado kaambia mama, yaani kule kumimina kwenye glasi, anaona ni kazi nzito, kwa sababu wana upungufu, wanahitaji msaada. MWANAMKE ni nani? Mwanamke ni mtu aliyeumbwa kutoka kwa mtu mwingine. Ameumbwa kutoka kwa mtu mwingine. Adamu, mavumbi ya ardhi, ndio maana wanaota ndevu. Utasema amina kesho ukielewa. Ndio maana wanaota nini? Ndevu. Ndio maana ngozi ya mwanaume imekakamaa. Na kwa kusema hivyo usinielewe na wadharau, hapana. Nafundisha kile nilichoambiwa, tunawapa heshima zao, wao ni vichwa, ni Mungu amewaweka, tunakubaliana kabisa. Lakini nazungumza mwanamke ni nani? Ndio maana utakuta ngozi ya mwanaume ni ngumu. Ngozi ya mwanaume haikubali mafuta. Ngozi ya mwanaume haikubali lotion. Imekakamaa, inaota ndevu. Na wengine unaweza kuta wana manyoya mpaka kwenye kifua. Yaani unakuta mpaka wanaita nini haya? Masharubu. Mungu amewaumba hivyo. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya uumbaji wake. Alipofika hatua anatengenezwa mwanamke, Mungu akashika damu. Kwa Adamu akashika mavumbi, kwa mwanamke akashika damu. Maana kufanya operation lazima Mungu aligusa damu, akanyofoa kaubavu kamoja. Ndio maana mwanamke hana power mbele ya mwanaume, mbele ya nguvu za kimwili mwanamke hawezi, kwa sababu ni kaubavu kamoja kalipotolewa kakaundwa nyama. Ndio maana Adamu aliposhika akaona hana misuli kama wewe, alipotikisa mwisho akasema, huyu ni nyama katika nyama yangu, ni mifupa katika mifupa yangu. Kwa hiyo akaitwa mwanamke, ametwaliwa kwa mtu mwingine.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana mwanamke yupo kwa ajili ya mwanaume. Halo, sifundishi somo la ndoa, labda baadaye sijui. Lakini tuko kwenye mwanamke ni nani?
Amina.
Ametwaliwa kutoka kwa mtu mwingine, na kwa sababu ametwaliwa, ina maana ameboreshwa zaidi. Ndio maana ngozi ya mwanamke ni softi, akicheka mashavu yanatabasamu, kashingo kaupanga, yaani ngozi yake ni laini. Haleluya! Au mnakataa? Kama unakataa, nenda ukashike ngozi ya mume wako ikupe dawa yako. Utaelewa hiki ninachokizungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwanamke ni chombo cha thamani. Nimekwambia kwa kusema hivyo sina maana wadharau wa baba, hapana. Mimi nafundisha mwanamke. Unanielewa eh? Haya, huyu mwanamke ametwaliwa kutoka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ameumbwa kwa ajili ya mwanamke, ameumbwa Kusudi kamili la Mungu. Na ndio maana mwanamke ni mtu anayetegemewa sana na Mungu na familia na jamii. Mwanamke anategemewa. Hebu leo funga safari, uende kwenye nyumba yote ina kila kitu mle ndani, lakini mwanamke hayupo. Hayupo mle ndani. Utaionaje hiyo nyumba? Hata kama ulikuwa umepanga kukaa siku 3, nafikiri utaanza mapema. Waambie jamani, nimewaona, nilikuwa napita tu kwa muda mfupi, kumbe ulikuwa umeenda ukae wiki nzima. Hello. Kwa hiyo mwanamke ni mtu ambaye alisababisha Adamu kufanyiwa operation. Akachomolewa, akatolewa. Kwa hiyo mwanamke alisababisha damu wakati wa uumbaji. Kwa Adamu akashika matope. Ndio maana mwanamke anafananishwa na kanisa. Hello? Anafananishwa na nini? Anafananishwa na kanisa. Hebu soma Waefeso 5 mstari wa 24. Niombe wasomaji wepesi wawepo. Kama upo fungua, soma Waefeso 5 mstari wa 24. Naomba ujitambue mwanamke. Usikae unajidharau dharau. Baadaye tutajifunza somo hilo, mwanamke jitambue au ujielewe.
Itasoma. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, hivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Wawatii waume zao katika kila nini? Mwambie mwenzako namsikiliza. Mungu anapowaumba mara ya kwanza alikuwa anashika matope. Mwisho akaona sasa kama wanadamu wanaweza kuwa na teknolojia. Hello? Akagawa maarifa kwa wanadamu. Leo unakuta unaweza ukapiga simu. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja Marekani. Nikaweka tu kwenye simu hivi na sura yake iko hapo. Tunaongea tunaonana, lakini yuko wapi? Mungu naye akaona ni jambo gani hili niendelee kushika matope na unda wanadamu? Niendelee kila siku nashika matope, biashara gani hiyo nachafua mikono? Ikabidi Mungu atengeneze chombo. Ikabidi Mungu aunde mtu. Ili hiyo kazi badala ya kuifanyia kwenye matope, aboreshe teknolojia. Akamuumba mwanamke, akaweka na lishe. Utanielewa tu. Akaweka na tumbo. Ili sasa badala ya kushika matope aunde sura za watu kwenye tumbo ya mwanamke. Ndio maana sura zote unazoziona duniani zinaundiwa kwenye tumbo la wanawake. Ndio maana kila mtu anayekuja duniani anapitia kwenye tumbo la mwanamke. Matumbo ya wanawake yanaleta viongozi. Matumbo ya wanawake yanaleta marais. Matumbo ya wanawake yanapitishia wabunge. Matumbo ya wanawake yanapitishia maaskofu. Matumbo ya wanawake. Hello? Hello? Mwanamke anatakiwa awe partner na Kristo. Maana mwanamke ni chombo cha thamani.
Amina.
Watu wako wanatafuta miujiza. Mungu naomba muujiza. Hivi wewe huoni kwamba kuna muujiza mkubwa? Wewe unakaa tu na katumbo kako kanaendelea kupanuka, kanaendelea kusogea mbele, hakapasuki, hakabasti mpaka miezi 9 mtoto atoke azaliwe. Unataka muujiza gani? Hapo unakuta mtu hapo eti kapigwa na tumajaribu tu kidogo anaanza, Mungu ameniacha. Mpaka wengine wanasonga, Mungu uko wapi? Hujui Mungu alipo. Yaani watu wanafanya vituko eti. Mungu uko wapi? Hujui Mungu alipo. Si anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Mungu si anaishi ndani yetu tukisha kuokoka. Yesu akasema katika Ufunuo 3:20, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti na kufungua mlango, nitaingia nami nitafanya makao kwake. Mungu si yuko ndani yetu wapendwa.
Nitanasaje huyo mtoto aliyeko tumboni? Anaanza kula visivyoliwa, anaanza kula udongo. Hebu niambie wasomi kama mko hapa, udongo kama udongo huu kwenye yellow group ya chakula ni vitamini D, uko group gani? Mimi sijawahi kuona. Au ndani ya udongo kuna vitamini gani? Kama sio kuna maminyoo. Lakini unakuta mtu yupo tu kanisani, haleluya, neema ya Bwana yanitosha, huku anakula udongo. Mnaguna kwani hamli? Tuambizane ukweli, kwani hamli? Ati mimba imemtuma kula, anakula mavumbi ya ardhi hayo. Lakini nyoka wa kiroho, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani anakula miili ya wanadamu. Ndio maana unakuta watu magonjwa yanawasumbua, unakuta amepigwa na homa mtu siku mbili tatu amekonda, minofu imeenda wapi? Ameliwa na ugonjwa. Sasa mtu na yeye yumo anatafuta maudongo ya madogo. Eti nakula pemba zinanukia vizuri mno. Unajua watengeneza pemba wewe? Unajua walivyo wachafu? Ulishafika sehemu wanaotengenezea pemba? Wangapi walishafika? Hamjafika. Ndio maana unakula. Ungefika wanapotengenezea, wale watu ni wachafu. Akiwa na mafua ni fya fya fya, akimaliza anapikicha, ameshika udongo anaanza kupikicha. Ungekuwa mwenyeji wa Mwanza ningekwambia. Kuna mtu mwenyeji wa Mwanza hapa? Haya. Kuna mahali ambapo wamejitandaza wengi wanatengeneza pemba. Yaani sijui nikwambieje. Ungefika usingekula. Lakini mwingine anaamua kula mifupa, kula nani? Kula mkaa. Anaanza kunyang'anyana jiko. Jiko linataka mkaa na yeye anataka mkaa. Na mimi nahisi yawezekana wengine kwenye mikoba yenu tukikagua. Yawezekana kwenye hiyo mikoba humo nina mashaka. Mtu anabeba pemba na kwenye mkoba huo huo anabeba vitambaa vya mikojo ya mtoto, wala hatofautishi yeye, twende tu. Mwanamke ni nani? Laiti mwanamke ungejitambua, ungejifahamu kwamba wewe ni mtu maalum na tupo duniani kwa kusudi la Mungu, tukashikamana na Mungu. Tukishikamana na Mungu, mbingu nakwambia zinasikia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ni muhimu kuliombea tumbo lako. Ni muhimu mno. Na shetani ili ajue shida hiyo. Mungu akitupa muda tutaombeana tu hata hapa, Mungu atatuponya. Ndio maana wanawake wengi wana shida ya matumbo. Hawaelewi kwa nini ana tatizo la hilo tumbo. Wengine wakiwa kwenye zile habari za wanawake, mama, yaani ni tumbo mtu, ni mateso, ni kulia mpaka aje amalize. Kwa hiyo ana kibarua cha kila mwezi kuugua. Shetani anakaa kwenye tumbo ti mpaka mwingine anakuta anasema basi huo ni msalaba wangu. Uliomba Mungu akakwambia ni msalaba wako. Unajihalalishia tatizo. Ifikie hatua wanawake tuelewe mwanamke ni nani. Unakaa unasema hivi, Mungu aliplani akaniumba hivi, Mungu akanitengeneza, ndani ya tumbo langu kuna muujiza. Yaani hivi Mungu aliumba umbaje humu? Yaani Mungu alisema yatosha tu hata kumshukuru Mungu na kumbariki Mungu na kuliombea tumbo lako likatakaswa likazaa watoto ambao hawatakuwa wasumbufu duniani. Nakwambia inawezekana.
Amen.
Mungu amenipa tumbo.
Na yawezekana nikikwambia neno hili pengine usinielewe, ukijitambua ukamwomba Mungu, yawezekana hata kuzaa kwa uchungu hutazaa. Utasema Mungu mbona alisema tutazaa kwa uchungu? Ilikuwa ni kwa sababu ya laana ya dhambi. Mimi nilipoelewa mambo haya nikamwendea Mungu. Sasa wakati namwendea Mungu, ikawa ndio nazaa mtoto wangu wa mwisho. Nilishahenga na uchungu mpaka nimetosha. Nikamwambia Mungu, lakini hii sayansi vipi? Nikamsihi Mungu, nikamwambia Mungu, sasa mimi sasa sitaki kuzaa kwa uchungu. Si uchungu ulikuwa kwa sababu ya dhambi, ya laana ya dhambi. Sasa Mungu, naomba mimi sizai kwa uchungu tena. Sasa nakuja kuomba ndio anazaa mtoto wa mwisho. Na kweli sikumzaa kwa uchungu. Nakwambia inawezekana. Sikulazimishi, lakini nakwambia inawezekana. Ukiamini yote yawezekana. Mpaka leo kijana wangu yupo ambaye nilimzaa bila uchungu. Halafu sasa sikuelewa, niliomba nikanyamaza. Imefika siku ya kujifungua, mimi tunasangoja leo nikatembelewa shirika kiguu na njia. Hodi mama, karibu chakula. Yaani nikaamka sijisikii kula chochote. Umefunga? Kufunga sijafunga, lakini sijisikii.